Miongoni mwa sababu zinazotajwa kusababisha ubadhilifu katika miradi ya umma ni kukosekana kwa taarifa za mapema za maendeleo ya miradi inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini, hali ambayo ingesaidia kwa namna moja ama nyingine kunusuru miradi hiyo. Ushauri unatolewa na shirika la HHU linaloshughulika na ufuatiliaji wa mapato na matumizi ya fedha za umma katika miradi ya afya na kuwataka wananchi kusaidia kufuatilia uwajibikaji wa viongozi wanaotekeleza miradi hiyo.
Watu wengi wamekuwa wakiogopa kutoa taarifa kwa sababu ya kuhofia mambo mbalimbali, kuhofia kunyoshewa kidole, kuhofia labda kuumizwa. Lakini kwa hatua tuliyofikia kwa sasa, mambo ni utandawazi, mambo yako wazi. Kwa watu wamezitoa pale ni 113, namba ambayo unapiga bure kabisa. Kama unahisi kuna viashiria vyovyote vya ubadhirifu au rushwa, basi unaruhusiwa kupiga hiyo namba.
Ufuatiliaji huo unapaswa kuzingatia kasi ya utekelezaji wa miradi, uwepo wa viashiria vya rushwa katika miradi inayotekelezwa pamoja na ubadhilifu wa fedha kwenye miradi hiyo.
Watakapokuwa wanajihusisha na vitendo hivyo, basi watolee taarifa kusudi sheria na kifungu kinachomhusu kiweze kumsaidia, lakini vinginevyo kwa wanaenda tofauti na tunawaacha, bado kutakuwa na changamoto.
Shirika la HHU linaendelea kutoa elimu kwa wananchi katika maeneo mbalimbali nchini, Njombe ikiwa ni miongoni mwa maeneo ambayo wakazi wake wamenufaika na elimu hiyo inayoendelea kutolewa, ambao wamesema elimu hiyo ni msaada mkubwa katika kukabiliana na ubadhirifu katika miradi ya umma.
Hili shirika uwajibikaji upo na uwazi upo, na watumishi pia wanafanya kazi kwa hamasa sana.
Kwanza kabisa nipende nishukuru shirika la HHU, kama nilivyosema mwanzo, limetufungua mambo mengi, wakumbusha wale viongozi, kwa hiyo shughuli zinaenda.
Hata hivyo, viongozi wa serikali wanaaswa kudumisha uzalendo na uwajibikaji katika kutekeleza majukumu yao, hususan kwenye miradi ya umma.